Pata shock kwanza kuona kama huyu ni mtoto yule mama. Jana tumeenda hospitali mimi na afisa ustawi wa mkoa na wa wilaya. Mama akaulizwa, mama huna mtoto hapa Mwanza? Mama akasema sina mtoto yoyote. Tukamkuta binti pale mjamzito. Akaulizwa, wewe ni nani kwa huyu mama? Yule binti akasema huyu mama tu mimi namsaidia, sio mamangu mzazi. Afisa ustawi akamuuliza, mbona kuna mama alivyoongea na RMO alimwambia kwamba huyu mama alimwambia kwamba ana mtoto wa kike na akamwambia mtoto wake anaitwa Jenny Rose, anaitwa Mary. Lakini huyo Mary akakataa akasema sio mtoto wa yule mama. Mpaka tumetoka pale jana saa 2 jioni na afisa ustawi, mama bado anakataa hana mtoto. Lakini leo nimemhoji huyu mtoto, tulikuwa tumesimama pale, mtoto akaniambia, nikamuuliza bibi ni mkali sana, baada ya kuongea sana na babake mzazi na huyu mtoto. Nikamuuliza bibi yako ni mkali sana? Akaniambia ni mkali na wakati mwingine anaita watoto ananishikilia miguu ananichapa na waya. Nikamuuliza kwani bibi anakunywa pombe? Amejibu bibi anakunywa nini?
Shing'ong'o na Milima Kingi na namba 1.
Na anakunywa na nani umeniambia?
Mjomba aga anampaga tu kidogo, lakini mjomba aga anamkataza, ukimkataza bibi anaanza kumtukana.
Mjomba ni yupi?
Huyu.
Mama, mimi naweza nikazimia. Kweli sijui chochote.
Labda dada Flora nikwambie kitu. Kabla unakuja kwa mama, mimi nilikuwa sipo.
Ndio.
Ila kuanzia nadhani mama yangu anaanza kupata ugonjwa, mimi nilikuwa kama mkia. Mpaka mama yake anafariki huyu nilikuwa mimi na yeye. Unasikia? Siku nakuja kwa mama kumuuliza, kumsaidia. Nafika jioni yake naambiwa Flora kamchukua, kampeleka hospitali. Ila kaondoka na nani? Na Shemsa. Kasema sawa. Ila mimi ndo nilikuwa ninaomsaidia mama yangu pale kazi zote. Shemsa ulimkuta anafanya kazi za muda wa ule muda uliofikia wewe pale.
Sasa ngoja niulize swali moja. Huyu alikuwa anasoma wapi?
Labda nikwambie mama yangu. Huyu mtoto nimekaa naye mimi. Ndio nilikuwa namlea mimi.
Sawa.
Nilikuwa nakaa naye mimi, mama yake ambaye Neema na huyo mwanajeshi. Tulikuwa tunakaa naye kambini kabla baba yake kutoka hapa Mwanza kwenda Dar. Unaona?
Sawa, mimi nakubali.
Lakini kabla ya yote alipofariki mama yake na huyu tulibaki naye sisi.
Sina shida mpaka hapo. Na wala mimi siwezi kuubomoa ujomba wenu na undugu.
Sawa.
Mimi nataka kuyaweka sawa.
Sawa.
Nataka kuyajenga.
Sawa.
Nauliza swali, huyu ana miaka 9. Alishaandikishwa shule?
Hajaandikishwa.
Tunaanzia hapo. Hapo tu ndo serikali inapoingilia.
Sawa.
Kwa nini?
Baba yake mzazi.
Ndio yuko wapi?
Ndio yuko Dar.
Babake mzazi ndio yuko Dar. Aha. Tunamtafuta huyo babake mzazi, mtusaidie.
Sawa.
Si ndio mwenye jukumu la kumlea?
Ndio. Ndio yale watu maagizo kwamba Shemsa asomee Mwanza, asomee nyumbani kwetu kwa bibi yake.
Wapi?
Dar.
Aende Dar akasomee.
Aende naye.
Kwa hiyo kwa nini akwenda naye?
Ndio alisema kwamba mimi namuacha endapo Shemsa bado hajatimia umri wa kwenda shule.
Huyu ana miaka 9. Umri wa kwenda shule miaka mingapi?
Si ndio?
Ehe.
Tukadai kwamba kwa vile umedai wewe mtoto asisomee huko. Baba mzazi.
Ndio.
Nenda.
Ndio.
Endapo Shemsa atafikia umri wa kwenda chekechea au la darasa la kwanza utakuja umchukue.
Hakuja.
Mwezi wa 7 huo ukafika, tukapiga simu haipatikani.
Baba angeweza akawa amekufa.
Sawa.
Sawa.
Alituachia namba.
Nyinyi wajomba, si mnajua kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, elimu bure.
Sawa. Ndio. Sawa.
Mlienda kumwandikisha?
Hatukwenda kumwandikisha.
Kwa nini?
Hatukuwa na uwezo wote mama.
Uwezo wa nini? Si anasoma bure huyu?
Sasa anasoma bure sawa. Asijakataa kusoma bure, anaweza kusoma bure.
Kwa nini hakupelekwa shule?
Ndio hivyo tulikuwa tuna hela ya kumpeleka shule.
Shule ulipi? Ndio maana anasema hivi, shule za serikali ya Tanzania ulipi bure, unalijua hili?
Nalijua.
Alafu unajua kwamba sheria ukiikosea huwa haina msamaha kwamba ulikuwa hunijui. Sijui unanielewa?
Nalijua.
Sasa haya mambo bwana, naomba tuwekane sawa. Mimi naongea kama waziri wa afya.
Sawa.
Sawa? Serikali kazi yake sio kuvunja undugu wa watu. Serikali kazi yake ni kujenga kizazi cha taifa la kesho kwa kila Mtanzania aliyezaliwa Tanzania.
Sawa.
Nisikilize vizuri.
Nakusikia.
Mtoto huyu amechukuliwa kwa vyovyote vile, taarifa zilifikaje? Tumegundua alikuwa asomi na mazingira aliyokuwa anaishi ni hatarishi.
Sawa.
Mpaka sasa hivi tunachunguza afya yake. Kwa nini mamake alifariki na kwa nini alikufa na yule mtoto mdogo ambaye ni mdogo wake wa huyu. Sawa, hizi habari nilitoa kwa huyu mtoto. Na bibi yake anaumwa, anakwenda kumsalimia.
Sawa.
Sijajua anaumwa nini. Mpaka hapo huyu mtoto Kisheria imetimia kabisa kutotendewa haki kama mtoto. Na mimi ndo waziri mwenye dhamana ya watoto. Nikuombe tu jambo moja.
Sawa.
Wewe si mjomba?
Sawa.
Ungechukua barua ya mtendaji wa kijiji uipitishie kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ujitambulishe tu mimi ni mjomba.
Sawa.
Na ni vizuri ujue tu kwamba huyu mtoto anaishi hapa. Tukitaka kujua ujomba wenu nyinyi, tunachukua damu yake na huyu tunaangalia.
Hamna shida.
Sawa?
Sawa.
Hebu tuache kwanza serikali, twende na huyu mtoto. Wewe unajua anasoma hapo. Simu yako acha, mwalimu si huyu. Mwalimu, huu mpango wa kila mtu anakuja getini anaingia tu hapa utakuja kuibia watoto.
Mimi nafikiri amefuata huu msafara, hajaja siku zote,
Mimi sijajua ameingiaje. Maana ukiulizwa hapo umefikaje, umeandikaje pale, unaweza pia ukaambiwa kwamba wewe unaweza ukapewa tu kesi ya kwamba umeingia kwenye mazingira ya watoto, wewe ni mwizi.
ni msafara umemleta, sijawahi kumuona.
Mpaka ije ithibitike sio, umekosea. Hebu tupe nafasi, tupe ushirikiano kama mjomba. Ujomba wenu hauwezi kuvunjika. Sawa? Lete tu kitambulisho pale kwa DC wakutambue, si ndio? Ijulikane huyu mtoto si yuko hapa. Taratibu zote maafisa ustawi wa jamii mko wapi? Si mmeziweka sawa? Mpaka baadaye tutakapoenda itaitwa family reconciliation. Na kwa sababu imeonyesha hata kumpeleka primary ya muwezi. Huyu nyinyi hamwezi kumpeleka huyu popote. Huyu atasomeshwa na Wasamaria wema.
Sawa.
Baba yake tutampata, tutakuja kujua. Hata akifika chuo kikuu, aende hata Marekani, sisi hatuwezi kupoteza undugu. Yaani hatuna shughuli na undugu. Sisi tumeona Mungu ameweka akili nyingi humu.
Sawa, mimi mwenyewe nimeshakuelewa mama.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo usione hapa nataka nikukamate nikuweke ndani kwamba wewe jambazi ndio nyinyi tunasikia kesho mtoto kabakwa kauawa. Lakini bahati tu huyo amekutambua.
Hamna. Hata kabla ya kunitambua huyo, nilikuwa nisha wengine washanitambua wengi. Ndio maana nilijiweka wazi.
Wengi. Basi sawa.
Naye mke wake nisemaje, huyo hapa mke wa mjomba kwenye gari.
Yupo mke wa mjomba. Sasa nyie, nimeenda mimi nimeambiwa kwamba ndugu anasema Flora ameenda amefanya hivi, nikasema hivi subirini.
Nilikuwa niko naye kwenye gari.
Watanzania wana maneno mengi sana. Huwa mambo mabaya yakiwa yanaendelea, Watanzania huwa hawachukui hatua walio wengi. Wakiona jambo zuri linaanza kunyanyuka, wanaanza kuja na maneno. Yaani ndio asili ya binadamu, wivu. Tuwe tunajitokeza kwenye mambo mabaya. Tuwe tunaanza na si kuweka baraka zetu. Sio unasubiri jambo baya linaenda, unaitazama tu. Mamake alishakufa yule. Alafu anatokea Mungu amenyosha mkono kwamba Watanzania njooni muone kuna kitu hapa kinaanza kunyanyuliwa, unasema changu, changu. Tafadhali. Mimi ndiyo mama watoto wa taifa. Maana kwamba ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na nani?
Watoto.
Nina dhamana ya watoto. Wewe umemzaa wewe sawa. Kama umtendei haki, huyo ni wa serikali kupitia mimi. Nitasimama. Kwa hiyo baba wewe, kwanza tupe simu yako.
Namba ya simu.
Na wewe uchukue ya mimi waziri. Ili tuende sawa. Hapa ni amani, amani tu. Hapa bwana kuja, ukija bila taarifa hapa kumsalimia Shamsa ukadakwa unawekwa ndani.
Haya mama yangu, hamna shida.
Tuelewane tu. Sisi tunataka tulee vipaji ambavyo Mungu Tanzania amevileta, hata kama vimezaliwa na nani na nani havina msaada tuvipeleke. Huyu sio baba yako. Baba hayupo. Kwa hiyo kumbe tunayemsaidia ni baba ambaye hayupo. Sisi tunachukulia kwamba mtoto hana baba.
Baba yupo. Baba anaye.
Sasa haonekani. Unajua ubaba sio kuwa nipo mimi baba, ni kuwajibika kwenye ubaba.
Sasa ndio hivyo hayupo.
Usiseme tu mimi nimezaa, mimi ni baba. Wewe baba hujui hata mwanao anavaa nguo gani, anakula uji saa ngapi? Baba gani wewe?
Yule dada pale Bugando ni nani yako? Yule anayemuguza mama ni nani yako?
Ni dada yangu.
Aisee, leo sika nitalala.
Twende tukamuone. Flora, haya mambo yana mitihani mingi.
Leo si kama nitalala.
Yaani kinachotafutwa hapa ni hizo baraka ambazo zimeshaingia ndani ya huyu mtoto. Tusiposimama zitanyakuliwa.
Siku zote sasa mama, kwa nini kama ni mjomba ameona mtoto alivyo trend, ameonekana kila kona, ameona ni kwa Flora, kwa nini hajanitafuta akajitambulisha?
Ndio hivyo watu wanatupa watu afu ukianza kutrend wanakutafuta.
Haya, nimejifunza kitu kikubwa, nimejifunza.
Umenielewa eh? Si tufanye kazi yetu ya kuwatafuta watoto waliotupwa. Huyu katupwa na babake.
06.
Kwa hiyo wewe Temba dili na huyo nakukabidhi. Mimi huyu mtoto sio anakuja kusalimiwa salimiwa bila utaratibu. Mwalimu akipotea mtoto naye upotea.
Nimeshaelewa.
Mwapita kwenye
Mama, pole sana.
Pole mama.
Mheshimiwa,
Bana kidogo hivi.
karibu sana hospitali ya Bugando. Hii ni wodi ya kina mama na tuko na mama yetu mgonjwa wetu tumempokea hapa.
Shida neti. Kuvutia hapa kidogo.
Naomba nimkaribishe Dr. Mjuni. Dr. Mjuni. Dr. Mjuni ni specialist, daktari bingwa wa kina mama, ndio anayetoa huduma kwa huyu mama, atupe angalau taarifa fupi kuhusiana na changamoto ya mama. Mama
Angelina.
Angelina, pole mama. Pole sana. Tuko na Mheshimiwa Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima amekuja kukusalimia. Karibu daktari.
Asante. Mama Angelina tulimpokea hapa, lakini alipokuja mwanzoni alikuja kama na tatizo la mkojo.
Nyota hivyo hivyo, shikilia tu.
Okay, sawa.
Tusaidie kushika, kwani kuna shida gani?
Kwa hiyo tumempokea tukamhudumia. Tangu mwanzoni alilazwa kwenye wodi nyingine, baadaye tulivyomuona tukaona ana tatizo ambalo linahusiana na idara yetu, tukamleta hapa tukamhudumia kulingana na hali halisi, na sasa hivi vipimo vyote vya awali vimekamilika. Kwa hiyo sasa hivi anatarajia kwenda kwenye matibabu yake halisi. Kwa hiyo kwa muda vipimo vyote vilivyokuwa vinatakiwa kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu mengine zaidi yamekamilika.
Yamekamilika. Kwa hiyo uko kwenye mwendelezo wa matibabu yake pale.
Yes, yuko kwenye mwendelezo wa matibabu.
Wanasema kwa nini alikuwa haji
Na kusema kwamba kwa nini alikuwa aje, anasema alikuwa anahudhuria nyumbani, hakuwa na uwezo, watu wa kumsaidia hawakuwepo, kwa hiyo alikuwa na wajukuu wake nyumbani. Kwa hiyo aliacha kuja Bugando Clinic kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu watu walikuwa wapo wa kusaidia, na matatizo ya kiuchumi yakampelekea akaendelea kuhudhuria nyumbani kuliko kuja hospitalini.
Mnaona sasa kuna mifumo kule na Watanzania wanahudhuria majumbani, tiba zipo, si ndio?
Ndio.
Hospitali zipo. Taarifa sasa kuziunganisha kutoka pale kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa mtaa, mkuu wa kitongoji, ziende tu kwa watu wa afya. Mifumo ipo, tunaingia maofisini, ustawi wa jamii upo, wa mkoa, wa halmashauri. Tunakaaje na mgonjwa nyumbani miaka yote haijulikani? Maana kuna mahala hatufanyi kazi zetu vizuri. Maafisa ustawi wa jamii, tokeni huko, muwe mnajua huko kwenye eneo lako. Huwezi kujua kila eneo, lakini jipambanue, toa simu yako, wasiliana na wakuu wa mitaa, wakuu wa vitongoji, utaokoa roho za watu wengi. Kila tunapopoteza Mtanzania mmoja, hata kama ni babu au ni bibi, ile familia ile inakuwa unstable, yale malezi yanaparaganyika yale. Kila tunapohudumia na kufuatilia Mtanzania mmoja, tunaimarisha mifumo na misingi ya familia. Hili ndio kubwa ambalo mjifunze watu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Haya ndio maendeleo ya jamii. Mtu anakaja nyumbani miaka miwili, hospitali ya Bugando iko hapa afiki. Hata Bugando ana home based care services. Si wangeenda wakamfuata huko huko. Pole mama. Maendeleo. Naendelea vizuri wanao. Sawa sawa. Nguvu zinakuja kidogo. Kidogo sana. Utaimarika. Damu inaanza kuongezeka kidogo. Na mikono yako kidogo ya moto. Sawa. Sasa mimi nimekuja kukusalimia, nimetoka kwa Shamsa. Shamsa akasema, nikamwambia nenda kwa bibi, akasema mimi nipeleke sijamuona. Ndio nimekuja naye. Lakini naomba tu ushirikiano wako wa kitu kimoja. Wewe upate matibabu, umwambie Shamsa atulie asome. Sisi kama serikali hatutaki kuongea mengi. Kilichotufanya tuingie ni elimu ya mtoto huyu. Ana miaka 9, hasomi shule. Kwa hiyo tukajua kuna tatizo. Tumelielewa, tumelijua. Hata hivyo tunakushukuru kwa kukaa naye. Mengine ni ya kwetu wenyewe hatukufuatilia. Naomba utoe baraka zako, kibali chako, mtoto huyu asisumbuliwe. Yuko mikono salama asome.
Mtahakikisha mnawasiliana. Mjomba wake amekuja leo. Mjomba nani huyu? Nani? Mmoja. Mmoja kaja pale bila taarifa, nataka kumweka ndani. Lakini akasema mjomba wangu. Tunataka mkija pale mje kwa utaratibu ili watu wabaya wasiingie katikati wakamvuruga huyu. Sawa, tusaidiane hilo. Wewe hata kama unaumwa unaweza kusema neno tu, mwacheni mjukuu wangu asome basi.
Hata anapenda asome, hata yeye mwenyewe alikuwa anakuja anataka kusoma, yaani anapenda.
Na anataka kusoma. Aha.
Labda avurugike sasa hivi, lakini hapo nyumbani alikuwa anapenda, anasema mama, nipeleke hapo mtu nasema kidogo nikae na watoto wadogo.
Hapo. Unaona?
Nikamwambia basi rudi nyumbani ukawe
Mhm.
Sasa hivi anakuja anaenda kusoma, anapenda sasa hivi. Usiuguliwe. Naomba kutulia, anapenda kusoma, sio ulikuwa unapenda, lakini urudi katika maisha
Kwa hiyo huyu ni mwanao. Ni mwanao mjukuu wako. Ameshakuza mama tu sasa. Ndiyo. Sawa. Yoko kati ya huyu mtoto na bibi ni kubwa sana. Mkimtreat kumzuia asiwe na mawasiliano na ndugu zake mtamvuruga. Ila mpange ratiba. Lini anaenda anasalimia, anachukuliwa, anarudishwa shule. Serikali haijaja kubomoa familia, inakuja kujenga upendo kwa kuweka mifumo ya upendo. Tunazisaidia familia watoto watimize ndoto zao, hatuzivurugi, lakini tunafuatilia kwa sababu hatuwezi kuelewa mpaka hapo amefikaje kama ndugu walikuwepo. Na ndugu wawe wachache wanaojulikana na mtoto mwenyewe. Una simu bibi? Utampa daktari hizo namba na si tuwe tunazo, na kwako utachukua. Hebu tumsaidie huyu mtoto kutimiza ndoto zake. Mtoto ana akili sana huyu. Najua tuna watoto wengi kama hawa, kama nilivyosema, lazima tuweke mfumo wa mapinduzi ya ustawi wa jamii tunapofanya mambo yetu na maendeleo ya jamii. Tusikubali kupoteza zile genes, vile vinasaba ambavyo Mungu amevitoa kama zawadi Tanzania kwa sababu ya kutokuwajibika. Ndio tunapoteza akili kama hizi. Huyu kupika chapati anajua. Anasema mimi sijui pilau tu. Chai anajua, ugali anajua, mboga anajua. Sasa mwanajeshi huyu. Kila kitu anajua.
Nafurahi sana kujali, nafurahi sana, namshukuru maana hajanitupa, hajaniweka mbali, niko sawa na yeye, nashukuru sana.
Mhm.
Napenda mapendo alionayo, naomba aendelee kupenda hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Namshukuru sana mama.
Sawa sawa. Salamu zitafika.
Yaani mama, nashukuru sana, naomba muombele kwa mikono miwili, mama anijali.
Amina. Amina.
Sawa kabisa mama.
Amina. Nani anamletea chakula wenyewe mkanunua?
Nanunua hapa kantini,
Kuna kantini na chakula kizuri sana.
Anapata chakula, anapata hapa.
Hela anatoa wapi?
Huwa tuna kitengo
ninapenda
Na hela
chetu maalum, lakini kuna sapoti pia ambayo
Au Flora Foundation inahusika?
ya support yote ya chakula ndio mimi nahusika.
anaipata hapa. Ndio.
Unakula vizuri.
nakula na sasa hivi nimetuma wiki ya kula, bado sijala matunda ninakula.
Umekula matunda unakula. Unakula maji pia unywe kwa wingi.
Haya hapa
Sawa. Sawa. Haya.
Na kwa ujio wako huu tunakupongeza kwa kazi kubwa unaoifanya.
Asante
Wananchi hawa kwa kweli wanafaidika mengi kutokana na kazi yako kubwa unaoifanya. Mama tumempokea kama daktari alivyosema, tunaendelea kumpatia matibabu na tutahakikisha kwamba amepata matibabu kamili na sahihi. Na kwa niaba ya uongozi wa hospitali tunazidi kukupongeza na kukushukuru pia kwa sapoti kubwa ambayo unaitoa kwa wananchi, lakini pia kwa taasisi yetu. Umechukua muda wako kutembelea, hatukujua kama unakuja leo hapa, lakini kwa kazi zako nyingi unazozifanya umepata nafasi ya kuja kumsalimia mama na sisi kutupa moyo kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea kuzifanya. Asante sana mheshimiwa kwa kuja. Tunakushukuru.
Nashukuru mama, asante. Nitachukua namba zako, atakupa namba zangu.
mama,
Tushirikiane, kusiwe na migogoro ya kifamilia kuhusu huyu mtoto. Huyu mtoto akisoma akaenda atawasaidia wanafamilia. Sisi tunataka ndoto zake zitimie, na serikali haivurugi upendo na mifumo ya familia.
nitashukuru sana, nitashukuru mama.
Sawa mama, uwe na amani. Sasa na wewe usiwe kila saa bibi bibi, si ndio? Usome. Si umemwona bibi? Bibi amekwambia ukafanye nini? Usome ili uwe mkubwa, uwe mkubwa kabisa kama Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe akili unazo, unaweza. Uje umsaidie bibi. Umesikia?
Safi kabisa. Haya.
Mpaka tena
Utakuja tena
Asante.
mwambie bye bibi.
jamani, shukrani.
Asante.